Karibu sana mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmoja hapa anasema, Zubeida, hawa wanaenda Supreme Court wanajua kwa hakika katiba itaangushwa, lakini wanataka kutengeneza pesa tu. Ni Gishinga Mwita akiwa Gikondi Mukurweini. Mwingine anasema kwamba ni jambo la kawaida. Unasema migawanyiko ni kama ni kitu cha kawaida. Unatutumia ujumbe huo ukiwa Garbatula, asante sana. Daniel Kiberenge akiwa Meru Timau, mimi naona jambo lililofanyika kwa naibu rais ni kama kumnyanyasa tu. Mwingine anasema Zubeida, hawa wanaenda Supreme Court. Nadhani hilo nimesoma. Mwingine anasema hii migawanyiko ambayo tunaiona nchini kwa hivi sasa haihusiani kamwe na katiba, lakini ni hisia za kibinafsi tu ambazo zinawagonganisha. Ni Tom Kakai akiwa Malava, Kakamega County. Zubeida, mwingine anasema Zubeida, kati ya hawa viongozi ni nani atafikia mwaka huo wa 2022? Mimi mwenyewe sijui. Ni Njuguna akiwa Eastleigh Eldoret, asante sana. Mwingine anasema Kananu, pokea salamu zetu sote watu wa Tharaka Nithi, na ujue tunakupenda tunakuenzi kama kitu kana sijui unasemaje, yani kasichana ketu tunakupenda hajab. Ni Mweti wa Tharaka, asante sana na wapenda sana pia. Labda anamaanisha kairetu ketu, kasichana ketu.
Kaingia lugha nyumbani, mcheza kwao hutuzwa mamangu.
Asante sana. Migawanyiko hii inaletwa na tamaa ya uongozi na pia dhana kuwa mmoja wetu akiwa uongozini jamii nzima inafaidika. Katiba iko sawa. Asante sana. Mwingine anasema ni Mzee Ozunga, natazama nikiwa maeneo ya Teso North, Chamasiri location, Angurai East Ward. Asante sana kwa kutazama. Mwingine anasema kwamba hii katiba yetu haina tatizo lolote. Kene Chesa, tumeona kwamba wale wanaosukuma gurudumu hili la BBI hawajaridhika na uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya rufaa. Sasa wameamua kupiga hatua kuelekea katika mahakama ya upeo zaidi. Wewe binafsi unadhani nini haswa ambacho kinawasukuma kufanya hivyo? Kwa sababu tunapoangalia baadhi ya mambo ambayo yaliafikiwa na mahakama ya rufaa ni yale ambayo yalitolewa na mahakama kuu. Kwa hivyo ni nini cha ziada ambacho tutakiona kikifanyika katika mahakama ya upeo?
Asante sana dada yangu Zubeida Koome. Kwanza, wale wanaokata rufaa na kwenda mahakama ya upeo wana haki ya kikatiba ya kufika mahakama ya upeo, kwa sababu sheria inasema kwamba iwapo mtu hatoridhishwa na uamuzi wa mahakama ya rufaa kwa masuala ya kikatiba au masuala ambayo yana ushawishi mkubwa wa umma, lazima mtu huyo aende kwenye mahakama ya upeo ili apate ufafanuzi wa mahakama hayo. Lile ambalo linawasumbua wale wakereketwa wa mchakato BBI ni kwamba kuna masuala nyeti yaliyoamuliwa na mahakama kuu na mahakama ya rufaa ambayo huenda ikawaathiri baadaye. Swala kama kweli rais anaweza fikishwa mbele ya mahakama akiwa bado uongozini kwa makosa aliyotenda ni swala ambalo lilipigiwa upato na mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Lakini mahakama ya upeo pengine kwao huenda ikatoa uamuzi tofauti kwamba rais aliye mamlakani hawezi fikishwa na kulaumiwa na uamuzi kutolewa mbele ya mahakama kwa makosa ambayo sio ya uhalifu. Swala lingine ambalo watatazamia pengine mahakama ya upeo ibatilishe ni lile swala la idadi ya makamishna wa IEBC. Mahakama Kuu ilisema kwamba IEBC jinsi ilivyokuwa haikuwa na watu wa kutosha, makamishna wa kutosha, kwamba makamishna idadi si watatu tu bali idadi ni watano kama sheria inavyosema. Lakini hawa watu wa BBI wanasema katiba ni kubwa kuliko sheria ambazo zimeundwa na bunge. Na Fatuma Sichale pengine amewapa moyo kwa kusema kwamba anatofautiana na uamuzi wa majaji wengi wa mahakama ya rufaa, na akasema kwamba majaji watano, makamishna watano samahani, ni wale waliowekwa na sheria ya bunge, lakini makamishna wa kikatiba ni makamishna watatu. Alafu Zubeida, pia Wakenya wajue kwamba mahakamani lolote huenda likatokea, na pengine hao wanaopigia upato BBI wamefunga vidole vyao na kusema pengine mahakama ya upeo itafikiria tofauti. Na mara kwa mara tumeona mahakama kuu ikifanya uamuzi, mahakama ya upeo inafanya uamuzi, mahakama ya rufaa inafanya uamuzi wake, na mahakama ya upeo inabatilisha huo uamuzi.
Kwa mfano, yule gavana wa Homa Bay hivi sasa Mheshimiwa Cyprian Awiti, mahakama kuu ya Homa Bay ilitupilia mbali uchaguzi wake, kisha mahakama ya rufaa ikasisitiza uamuzi wa mahakama kuu kwamba uchaguzi ule wa Bwana Awiti haukuwa wa halali. Lakini jambo lilipofikishwa mahakama ya upeo, mahakama ya upeo ilitupilia mbali uamuzi wa mahakama kuu na mahakama ya rufaa na kumrudisha Bwana Awiti mamlakani. Kwa hivyo pia tusikuwe na imani kwamba vile mahakama kuu na mahakama ya rufaa ilivyofanya ni lazima kwamba mahakama ya upeo itaangalia na kufanya kwamba kusema kwamba zile mahakama mbili zilifanya haki. Huenda mahakama ya upeo ikawa na maoni tofauti na hizi mahakama zingine. Lakini wadadisi wa sheria wamesema kwamba, hebu uliza,
Naam, endelea. Naam, endelea tu.
wadadisi wa sheria wamesema kwamba ule uamuzi uliofanywa na mahakama kuu kisha ukakubaliwa na mahakama ya rufaa, itakuwa vigumu sana majaji wa mahakama ya upeo kutoa maoni tofauti kwa misingi tofauti bila kukosa imani ya Wakenya. Na pia mabadiliko ya kikatiba sio swala la kisheria tu, bali ni swala ambalo lazima lizingatie umma, kwamba maoni ya umma yanasema vipi, siasa za taifa zinasema vipi. Iwapo leo hii mahakama ya upeo itatoa uamuzi tofauti, basi Wakenya tena huenda wakakosa imani na idara ya mahakama na kusema itakuwaje mahakama mbili ziseme kwamba huu mchakato wa BBI unakiuka msingi wa kikatiba, nao mahakama ya upeo iseme kwamba mchakato wa BBI uko sawa. Kisheria hakuna chochote kinachozuia mahakama ya upeo kutoa uamuzi tofauti, lakini ni vipi Wakenya watapokea uamuzi huu?
Naam. Na hapo ndio labda wakili pia ningependa uchangie, mwananchi ana chake sasa katika huu mchakato mzima, kwa sababu tunaposoma hizi jumbe asilimia kubwa wao hawaoni haja kabisa ya kubadilisha katiba. Mahala mchakato huu umefikia, mwananchi ana chake katika labda kuilinda katiba ambayo anaitetea.
Wajua kakangu wakili anavyozungumzia, nakubaliana naye kwa ujumla, isipokuwa wakati anasema kwamba wananchi watashangaa. Lazima tupige msasa hayo matamshi, kwa sababu Mheshimiwa Junet Mohamed na Mheshimiwa Dennis Waweru, zamani mbunge wa Dagoretti ya Kusini, wamesema kwamba Wakenya si wa Sudanese, si wa Tanzania, Wakenya milioni 4 waliungama wakisema kwamba BBI ni nzuri. Sasa tunapozungumzia lipi la wananchi, tusiwe ni wenye kuweka pamoja, kwa sababu sisi wenyewe, nimesema sisi wenyewe ndio tuko na dosari pia wananchi.
Naam.
Hawa wanaomwenzi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wamekereka tena sana, kwa sababu alivyowaahidi kiongozi wao aliwaambia kwamba tiba ya matatizo yenu yote, alfa na omega, mwanzo na mwisho matatizo yenu yote watu wangu ni BBI.
Naam.
Wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga vivyo hivyo waliahidiwa kwamba BBI itatatua matatizo yao. Kwa hivyo unapouliza letu ni lipi, tuanze kwa kuuliza la kina nani. Kwa wafuasi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wanaomba kwamba mahakama iamue tofauti. Kwa wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga vivyo hivyo, na wale viongozi wengine ambao wameunga BBI. Lakini kwa wale ambao ni wafuasi wa Mheshimiwa William Ruto, ambaye kwa sasa ndiye anayeonekana kwa yeye peke yake kasimama kidete na kupinga BBI, wataona kwamba hili jaribio la kwenda katika koti ya upeo ni usumbufu mkubwa ambao hautawasaidia.
Naam.
Lakini wengi wa wananchi ambao wamenyamaza, katika kimombo the silent masses, ukisikiza kwa makini katika mitandao na kadhalika, wengi hawapendi kwamba BBI itawasaidia lolote.
Naam. Naam, Echesa, ningependa kukupa dakika moja. Samahani uliingia kuchelewa, naona huko Kakamega mvua kweli na wapeleka mbio. Kwa dakika moja ndio tumalize, na dakika moja na wakili pia hapa studioni. Uamuzi utakaotolewa na mahakama ya rufaa, mahakama kuu wakati watakapokwenda kule utakuwa na athari gani kwetu sisi kama jamii na katika uchaguzi mkuu ujao? Kwa dakika moja naomba.
Kwanza Bi Zubeida, dhana kwamba wale ambao wamefurahia uamuzi wa mahakama na kwamba wale ambao ni Wakenya wanaopinga mchakato wa BBI ni wafuasi wa naibu wa rais William Ruto ni dhana ya kupotosha.
Kuna wafuasi wengi wa Rais Kenyatta na wafuasi wengi wa Raila Odinga ambao pia wanapinga mchakato wa BBI. Kwa hivyo uamuzi wa mahakama ya upeo, iwapo mchakato wa BBI utarejeshwa na tuwe na kura ya uamuzi, itawapa nguvu viongozi wa kisiasa wote akiwemo Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na viongozi wa OKA, kwa sababu watakuwa na nafasi kubwa ya kujumuika pamoja kwa coalition moja na kugawana viti vilivyopendekezwa kwenye marekebisho ya katiba, waziri mkuu, manaibu wake na watu kama hao. Lakini iwapo mahakama ya upeo itatupilia mbali mchakato huu, wanasiasa hao watakuwa na mkati mgumu wa kuunda miungano, kwa sababu hakutakuwa na nafasi nyingi za kuwaleta pamoja. Ile nafasi ambayo iko kwa sasa hivi ni nafasi ya naibu wa rais ambayo itapewa mtu mmoja.
Naam.
Mimi dhana yangu ni kwamba wanasiasa hao, hata wale wanaopinga mchakato wa BBI wanapinga, lakini ndani yao na wakiwa kimya wanadhania kwamba mchakato huu urudishwe na mahakama ya upeo ili uwape nafasi ya kuwaleta pamoja na kugawana vyeo na kuunda miungano ya kushinda nafasi za siasa.
Naam. Asante sana wakili, shukran sana na kukatiza kwa haraka kwa sekunde chache sana. Wewe binafsi unaona kutakuwa na athari yoyote kwa taifa uchaguzi ambao utatolewa kwa sekunde chache?
Kwa sekunde moja mbili. Kwanza kakangu, ukweli ni kwamba wanamwenzi kiongozi fulani watakubaliana na uamuzi na yale anayowaambia. Kwa hivyo haiwezi kuwa kwamba unamwenzi Mheshimiwa Raila Odinga na iwe umekataa anayotaka. Kwa ujumla, wacha yule mmoja mmoja. Mwaka wa 2022 utakuwa na mihemko na misisimko ambayo itatokana na uamuzi wa koti ya upeo.
Naam.
Iwapo koti itaamua kwamba BBI ishafeli, ndivyo hivyo, mihemko itakuwa kwa mwelekeo huo. Iwapo koti ya upeo itaamua kwamba BBI ni haki, basi yatakayojiri ni kwamba watu watajiunga katika vikundi kadhaa kuhakikisha kwamba wanapitisha BBI na wale wasiojiunga nao watakuwa ni wenye kupinga.
Naam.
Kwa hivyo kwa ujumla kutakuwa na uhasama na joto la kisiasa mwaka 2022.
Kwa hivyo migawanyiko bado itazidi inaathiri sana, inavunja moyo sana, kwa sababu ni tumaini letu kwamba tunaweza kuwa na amani humu nchini, tunaweza kuingia katika uchaguzi tukiwa wamoja, ambao sasa inaonekana inazidi kupanuliwa mianya hii na wanasiasa.
Ndipo ya kithiri. Naam. Naam.
Tunatumai kwamba siku moja tutapata suluhu. Asante sana wakili Daktari Alutalala Mukhwana, na vile vile tumekuwa na wakili Ken Echesa. Asante sana. Muda usio kwa mrefu tunarudi na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, na kusihi usiondoke.